E bwana, tumeanasa matukio kadhaa yanayomuonesha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa wiki mbili tu na kufukuzwa kazi Albert Chalamila. Katika matukio haya kadhaa ninaenda kukuonesha kauli zake zilizomponza na hata kumfanya Rais Samia Suluhu Hassan aone kuwa hatoshi na kumtumbua usiku wa manane. Ikumbukwe kuwa mkuu huyu wa mkoa amekuwa akilalamikiwa na kutafsiriwa vibaya sana kutokana na namna alivyoiongoza Mbeya, huku tukio la kuwachapa wanafunzi viboko hadharani likimfanya awe mashuhuri zaidi. Pia alitoka hadharani na kusema kwamba aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewasiliana naye kipindi kumekuwepo na uvumi kwamba rais huyo alikuwa anaumwa sana na pengine alikuwa ameshafariki dunia. Tuone kauli tano zilizomfanya mkuu huyu wa mkoa Albert Chalamila kutumbuliwa siku chache tu baada ya yeye kuteuliwa.
Tena wakati fulani sisi wanywa pombe, na nimesema watu wanywe pombe. Pombe ni uchumi. Inawezekana nikawa pengine na wakwaza watu wenye imani nyingine, lakini kiukweli watu kiacha kabisa bia, manager kodi za utakusanya sana. Ila pia tukiruhusu tu kwamba watu wawe wameokoka wote, hapo sijui kama kanisani mnakusanya shilingi ngapi kwenye makanisa kupitia sadaka. Inawezekana sadaka zilipii kodi, nalo ni eneo fulani la muhimu sana la kuliangalia. Kwa na wakati mwingine watu wana sasa, jamaa huyu bwana mlevi kweli huyu. Yaani akinywa pombe tu ni shida. Sasa ndugu zangu, unajua mimi huwa nashangaa kweli. Pombe maana yake unywe ulewe.
Kwanza hapa anatetea matumizi ya pombe akieleza watu kuwa wanatakiwa wanywe pombe sana ili waweze kulipia kodi. Pia anajitaja kama mnywa pombe. Hii inaweza ikatafsirika vibaya, kwani si maadili kwa kiongozi wa umma kuhimiza watu wanywe pombe na hata yeye kujitangaza kuwa mnywa pombe, kwani kufanya hivyo kuna kera imani za watu wengine na pengine ulevi si sifa nzuri kwa kiongozi wa umma. Hapa kiongozi huyo aliyetumbuliwa aliwatangazia wananchi wa Mwanza kuhusu ziara ya siku kadhaa iliyotarajiwa kufanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan jijini Mwanza, huku akiwahimiza kuwa wabebe mabango kwenda kumpokea rais na waandike chochote kwenye yale mabango, hata kama ni matusi wao waandike tu. Kwa kawaida ni jambo la kushangaza mkuu wa mkoa kuruhusu wananchi kubeba mabango ya matusi kwenda kumpokea rais ambaye ni bosi wake. Hili linaweza kuwa pia sababu ya yeye kutumbuliwa. Tumsikilize.
Kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuwa na ziara katika mkoa wetu wa Mwanza kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15. Tarehe 13 hadi tarehe 15 atakuwa na ziara ya si chini ya siku 3 katika mkoa wetu, kuwakaribisha wananchi wote kwa tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15 tuweze kumpokea Mheshimiwa Rais kwa mabango mengi, mabango aina yoyote, hata kama ataandika tusi andike yoyote yale.
Kumbuka kuwa Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kukataa tabia ya wananchi kubeba mabango kuelezea kero zao kwenye mikutano na ziara zake, kwani hilo litakuwa ni ishara ya viongozi wa ngazi ya chini kushindwa kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo hapa Chalamila alionyesha kudharau maagizo ya rais na badala yake kuhimiza mabango kubebwa na hata yenye matusi. Tumsikilize rais.
Tumezoea tunapokwenda kwenye ziara mikoani, mawilayani, tunapokewa na mabango ya wananchi wakilalamikia kero mbalimbali. Na mabango yale mengine wala sio mambo au masuala ya kushughulikiwa katika ngazi za juu, ni masuala ya kushughulikiwa huko chini. Kwa naomba tunapokuja huku, mimi makamu wa rais, waziri mkuu, tukikuta bango basi ziwe ishu za kitaifa, lakini siyo mambo ya kushughulikiwa kule chini. Nataka niseme bango moja, aidha mkurugenzi au mkuu wa wilaya amekwenda.
Hapa Chalamila alitoa kauli tata kidogo. Aliongea na wananchi kana kwamba hawamwamini Rais Samia hata kidogo na walimwamini marehemu Magufuli pekee. Anasisitiza kuwa Rais Samia apewe ushirikiano kwani atafanya kama Magufuli, kana kwamba kuna raia amegoma kumpa ushirikiano kwa hofu ya kushindwa kuwaletea maendeleo. Lakini vibaya zaidi, Chalamila pia amesema kuwa wananchi wakimsusia Rais Samia itatafsirika kuwa Rais Samia ndiye aliyemuua Magufuli. Kauli hii ilikuwa nzito na ya kuwafikirisha wananchi mambo ambayo hayapo na yenye kuleta uchonganishi na chuki kwa wananchi. Tumsikilize.
Kuna vifaa vimeongezeka, Mheshimiwa Samia ameongeza vifaa na amenituma nije niwaeleze wananchi wa Mwanza na ukanda huu kwamba hata baada ya kifo cha Rais Magufuli ambaye mlimpenda na kumjali, yeye amesema ataendeleza yote ambayo yalikuwa ameshaanza kufanyika Mwanza. Kwa hiyo amenituma niwaambie msife moyo, yeye yuko pamoja na ninyi, madaktari ataongeza na tayari ajira zimetangazwa, jengo hilo litakwisha, mashine za kisasa zitaletwa na huduma zitapungua zaidi hata bei pale ambapo yeye ataendelea kujitahidi. Kwa hiyo amenituma pia nije niwaambie msife moyo. Sasa jamani, watu huwa wanafiwa, lakini mbadala Mungu huwa anatoa. Sawa sawa jamani, manake tukiendelea kuwa na kinyongo sana moyoni mwetu itaonekana kama vile sasa Mheshimiwa Rais aliyoko madarakani labda alimuua Rais Magufuli, jambo ambalo si kweli ndugu zangu wana. Sijui mnanielewa eh? Kwa ndugu zangu wana Mwanza, wana Geita, wana wapi kote mliko, kaweni mabalozi.
Lakini hapa Chalamila anasema kwamba alikuwa akitajwa na watu kuwa hatoshi na Rais Samia asimteue, lakini Mungu amemsaidia akateuliwa. Kauli hii inawezekana kuwa imemfanya rais kuona kumbe mtu aliyemteua hakuwa akikubalika na watu wengi walipenda asiteuliwe. Kwa hiyo yamkini pia kauli hii ilimponza na kumfanya rais amtumbue usiku wa manane. Tumsikilize.
Na wengine walikuwa wanatuona tumejikunyata, wanachora mpaka vipicha kwamba haka jamaa kambea haka mama anza nako haka. Unalala kwa ajili ya kupumzika usiku, lakini unaamka umechoka. Sasa sijui ilikuwa ni miezi fulani migumu sana, lakini mwisho wa siku wanasema vyeo hivi ni vya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tumeteuliwa ili tuje tufanye kazi kwa pamoja.
Vilevile Chalamila amekuwa ni star ndani ya muda mfupi, yeye na vyombo vya habari kila sehemu na ziara za kila siku kila mahali ndani ya muda mfupi. Hajajipa nafasi ama muda hata wa kusoma mazingira, ametaka kuanza kujitangaza sana kwenye vyombo vya habari. Hili linaweza kuwa chachu ya yeye kukalia kutikavu mapema, kwa sababu Mheshimiwa Rais hataki viongozi wanaojionyesha sana, bali watulivu na wasiopenda sifa za kijinga. Vilevile Chalamila amepigwa chini pengine kutokana na kumpamba rais kila mahali na kusema kuwa rais ndo amenunua vifaa mbalimbali hasa hospitalini na kadhalika. Hilo linaonekana kama kumpamba pamba rais, kitu ambacho inaonekana kama Rais Samia Suluhu huwa hakipendi kabisa, na viongozi wa ngazi za chini walipenda sana kumpamba na kumsifia Rais Magufuli, na sasa waamini kwamba zama hizo zimepita.
Kuna vifaa vimeongezeka, Mheshimiwa Samia ameongeza vifaa na amenituma nije. CT scan hii haikuwepo, na amesema, najua wananchi wa Mwanza mlilia alipokufa Rais mpendwa Daktari John Pombe Magufuli na mkakata tamaa kwamba inawezekana maendeleo yasiendelee. Amethibitisha kama mnavyoona, hata mgonjwa mmoja hajatumika hapa, kwamba uwepo wetu sisi wananchi ndio faraja kubwa kwake Mheshimiwa Rais, na miradi hii mikubwa ya matrilioni ya fedha ingeweza kutekelezwa maeneo mengine, lakini hata baada ya kifo cha Mheshimiwa aliyekuwa rais ndugu yetu Magufuli, yeye ameona ni muhimu sana kwanza kuanzia ziara ukanda huu, lakini pia kuendelea kuidhinisha fedha nyingi ili Watanzania wa ukanda huu wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa upana wake waendelee kufaidika kwa miradi mikubwa ambayo ilikwishaanza kutekelezwa na mingine ambayo yeye ataianzisha zaidi, lakini hata fedha anaendelea kutoa katika miradi hii. Kwa hiyo nitumie rai hii kwenu waandishi wa habari kupeleka salamu kwa Watanzania wote, kuonesha umuhimu wa ziara hii ili dunia na ulimwengu wote wapate kufahamu kwamba Tanzania kuna miradi mikubwa inayotekelezwa mkoani Mwanza.
Na mtekelezaji mkubwa namba moja katika nchi hii ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita.
Pengine Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kutuma ujumbe kuwa hataki kutajwa tajwa kila mahali. Na ikumbukwe hata aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai alimtajataja sana Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mahojiano aliyofanya na Clouds TV, na haikupita siku nyingi alitumbuliwa na akakamatwa na kufikishwa mahakamani.